Nakuona Sobi. Eh? Yaani unajua nina njaa sana leo.
Eh, yaani wewe mapema hivi bado unasema njaa.
Yaani nimetoka shambani kule, nimekula miogo, lakini nimefika hapa nikafikiri labda nitakuta umeivisha mwenzangu.
Ah, viazi vimo humo ndani uende ukale.
Ah we, viazi unataka viniotee tumboni? Ah, mimi sio wakula vi.
Na unavyopenda ubwabwa wewe.
Mimi nausubiri huu huu.
Eh.
Na ili ni ule vizuri.
Mm.
Mm.
Ah, ndio usubiria sasa hapa nichambue nikapike.
Na wewe ndo umekazana kuchambua taratibu taratibu.
Sasa jamani, sasa mkononi una mchanga mwingi, inabidi nichambue pole.
Au unataka nianze kula mchele huu?
Ah, kila mchele unapunguza idadi.
Si utaniishia sasa?
Eh.
Hauwezi kunifikisha popote.
Popote sio utashikia huu mchele huu.
Mm?
Eh.
Muone na mabusu yake.
Eh, wewe mabuti yako wapi? Nimenyoa sasa hivi. Karibu.
Ha! Mama! Wewe!
Ni mimi baba.
Ndo wewe?
Ndio mimi.
Ha! Wow, mama.
Mwanangu, ndio umekuwa hivi.
Naam mama. Nimekuwa mama. Eh?
Za masiku mwanangu.
Nzuri mama, habari za masiku.
Safi za siku.
Ulikuwa wapi mama? Yaani umepotea. Eh?
Mwanangu jamani.
Eh, mama huyo. Eh, mama huyo, mjanja mbali. Mama huyo, eh? Mama, sasa hivi mama, umenawiri.
Mwanangu. Umeona eh?
Umenenepa.
Umeona eh?
Hmm? Yaani sikutegemea kama mamangu yule aliyetoka kipindi kile na huyu hapa. Huyu tofauti na yule. Yule aliyeondoka ni tofauti na huyu aliyekuja.
Nimekuja mpya.
Mpya.
Karibu mama.
Karibu mama.
Shikamoo.
Marahaba, jambo mwanangu. Karibu. Asante.
Karibu sana mama.
Asante. Haya za hapa.
Mama za hapa nzuri. Tunamshukuru Mungu.
Sawa.
Tunapumua.
Naona kuna kajiko.
Kajiko mama yako.
Unajua kuchagua mwanangu?
Mke wako huyo.
Umeona eh?
Mama.
Kazuri.
Kanawaka waka.
Mama karibu sana.
Kanawaka wako mama. Mm?
Asante mwanangu.
Karibu sana mama.
Asante mwanangu.
Nashukuru kufahamu.
Karibu sana nyumbani.
Wewe ukaribia hapa kwetu.
Ah, nishakaribia.
Haya mama karibu.
Haya, asante.
Mm? Yaani aka mama kamkweka kwako. Hata kakiwa ndani kule.
Kanawaka.
Giza yani likiwa labda giza, yani kanawaka waka tu hivi.
Umeona eh?
Sihangaiki hata ukatafuta uko wapi uko wapi.
Kama mwanga wa taa. Basi sawa.
Sasa mama, ngoja nikuandalie chakula. Kuna njaa, nilikuwa kuandalia chakula kizuri mama yangu. Alikuwa hapa na furaha.
Eti.
Basi ngoja kwanza nikupikie huu.
Halafu ole wako upike chakula kibichi.
Sawa, haina shida.
Yaani hapa nitakufukuza.
Ah, mama unamwona mwanao?
Ah, kukosea mwanangu, kosa moja haliachi mke.
Eti.
Aliachi mke.
Eh.
Mama tunamfundisha bado samaki mkunje angali mbichi.
Akikauka anavunjika.
Akikauka anavunjika. Mm? Yaani kiukweli, yani tangu umeondoka chumba chako kiko vile vile hakijafunguliwa kabisa.
Ndio. Mwanangu. Kwa hiyo sasa sintakuta buibui wamejaa mpaka kitandani.
Yaani mama kuhusu buibui sijui bye bye boy, yani hivyo usijali kabisa. Si yupo mkwe wako, yupo ndani.
Sitaki kumtesa mwanangu yule kama malikia ujue.
Ni kama malikia.
Ehe.
Lakini lazima kusaidie, maana hakuna mtoto hapa kusaidia saidia kazi. Lazima kusaidie hizi kazi ndogo ndogo, kwenda shambani pia atakusaidia, kufanya nini, kufuata maji atakusaidia.
Eti. Basi sawa. Hebu ngoja nikaangalie kwanza.
Basi sawa mama.
Haya.
Jisikie upo nyumbani mama.
Haina shida mwanangu.
Hapa kwako hapa.
Haya.
Kwa mama mjambia mbali.
Umeona eh? Ndo mimi.
Ndo wewe.
Umeona eh?
Mama wewe.
Kamkoba kangu mama.
Kamkoba kako.
Ameingia nako huko ndani.
Kaingia atakuletea.
Haya.
Mkoba wa mama uko wapi? Ah, nautaka mwenyewe sio mimi. Hebu lete. Maana mwenyewe anaulizia kama nini hapa. Bora uende kwenye chumba chake. Mama, mkoba wako huu hapa.
Be. Haya mwanangu, haya asante.
Haya mama.
Haya.
Wewe Sobi wewe. Sobi, emfanya haraka basi mimi na njaa hapa.
Haya.
Vipi mwanangu?
Mama.
Eh.
Ha! Umekuwa mganga?
Nimekuwa mganga mwanangu. Kupotea kote kule. Ndio nilikuwa nimekwenda kufuata hivi.
Eh?
Eh.
Asante Mungu. Yaani mama, mpaka natamani yani nijue huko ulikotoka panafananaje.
Pako vizuri tu.
Yaani mama, naamini kabisa sasa hivi. Yaani matatizo yote hapa nyumbani yataenda kuisha.
Matatizo?
Ndiyo mama, matatizo.
Matatizo gani?
Tukae mama nikuelezee.
Haya mwanangu, hebu niambie.
Yaani mama, kiukweli yani matatizo yamekuwa mengi sana katika familia hii. Yaani mpaka inafikia hatua yani unaogopa hata wewe mwenyewe kuwa ndani, kulala ndani. Yaani imefikia hatua mama, usiku yani tunahangaishwa, unahangaika mara huku mara huku. Na haya yote anayoyafanya ni mama Mazao. Yaani mama, huwezi amini hata mke wangu yani anabeba mimba zinatoka. Mama sasa hivi ni mimba ya tatu mke wangu inatoka. Haya, mimba ya kwanza kabeba mimba imetoka. Ya pili kabeba mimba imetoka. Na ya tatu ina miezi 5 mama. Na yenyewe imechoropoka. Na haya yote mama Mazao ndo chanzo. Yaani mama, kwa kweli mimi ile familia yani mimi imenichoka. Yaani nimeichoka kabisa, nimeichoka. Na sio mimi tu, yani kijiji kizima wameichoka ile familia. Ah.
Kumbe ndo hivyo. Basi amekwisha mwanangu. Hili swala ni dogo sana.
Eh?
Hili swala kwangu mimi ni dogo sana.
Eh. Ndio maana mama, hata nilivyokuona mara ya kwanza tu nikajua ukombozi umefika katika hii nyumba.
Umeona, eh? Umeona? Yaani hili swala ni dogo, nitalimaliza na mkeo atabeba mimba. Na ndio utakuwa mwisho wake kufanya mambo yake ya ajabu hapa kijijini.
Sawa mama. Yaani mama, Yaani mama nitashukuru.
Subiri nije.
Sawa mama. Ah, itakuwa afadhali. Yaani familia mama Mazao, mama Mazao. Yeye amekuwa nani katika kijiji hiki? Wao tunashindwa kufanya mambo yetu mengine.
Nyinyi ndio mnayesumbua watu hapa. Mnasumbua familia yangu. Kwa nini mnasumbua familia yangu? Na kwa nini mnasumbua watu wengine hapa kijijini? Mwanangu, si ndio hao waliokuwa wanawasumbua?
Mama, ndo huyu huyu. Ndo hao hao hao.
Pamoja na binti yake.
Mama.
Nakupa hii dawa ya usembe. Nitakapokupa hii dawa, ukirudia, yani kuanzia leo unatakiwa uache mambo yako unayoyafanya kusumbua watu. Endapo utarudia, nitakupoteza kabisa. Pokea. Lamba dawa hiyo. Ukirudia kuchezea familia yangu au ukirudia kuchezea watu wengine hapa kijijini, nitakupoteza, utapotea kabisa. Potea! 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 Mwanangu.
Ndiyo mama.
Nilikwambia ni kazi ndogo tu.
We mama kiboko. Mama unaweza. Umenikomeshea hawa. Hawarudii tena. Haya mama.
Mama, mama, nilikwambia uchawi mama hauna maana yoyote. Nani aliyotajirika kwa ajili ya uchawi mama? Kila siku nilikuwa napiga kelele mama na wewe, mama uchawi, mama unachofanya kitakuja malipo yake yatakuwa mabaya. Unaona mwanao kama anakuvunjia adabu na kukosea. Haya hayo.
Mwanangu, kweli nimeona kuroga kubaya sana. Siwezi nikarudia tena. Nikipona Mungu akinijalia.
Sasa itakuwa vyema, tutamshukuru Mungu.
Mwanangu,
Be mama.
uchawi mbaya, sirudii tena kama nikipona. Nataka tu nikaokoke. Kikopo,
Ah, nataka kuokoka.
Be mama.
tutarudia tena.
Yaani uchawi siutaki kabisa.
Niko nakwambia usome wewe na lisura lako hilo. Mimi nataka niwe fundi kama mama. Ufundi wenyewe si ndio umeupata na lisura lako hilo. Kijiji kizima ikiwa wanajua kwamba wewe umeenda kuumbuka kule kwa mama yake na Baru mjambia mbali. Haya, umefaidika kitu gani? Uchawi hauna maana mama. Ehe.
Kweli tuache kuroga. Uchawi sio mzuri. Angalia kama hivi tunaumwa. Tukiona tumepona, tusirudie tena, twende kanisani tukaokoke.
Yaani mama, kijiji kizima wametujua leo, yaani tulivyoumbuka, mimi sirudie kabisa uchawi.